Nimekuita hapa, nahitaji kukuaga. Mimi naondoka, lakini sintokuacha hivi hivi. Nitakuongezea nguvu ili uweze kuwa tawala zaidi mpaka nitakapokuwa nimerudi mimi. Uhakikishe tu usiende kinyume na vile ambavyo kuwa nakuongoza. Shika.
Mbilinyi,
Nabe.
nimepata taarifa zako kama unataka kuacha kazi. Kwa nini?
Ni kweli nataka kuacha kazi, lakini sikupenda kuacha kazi, ila nimeona kwa magumu ninayopitia nisichanganye vitu viwili alafu nikaja nikaharibu vyote. Unajua mimi kazi yangu hii ni ofisi na ofisi yenyewe ni shule. Wazazi wanawekeza pesa nyingi sana kwa sababu ya watoto wao, ili kesho na kesho kutwa waje kuwakomboa katika maisha yao. Sasa mimi naona ninavyoendelea kukaa kazini, kuchanganya matatizo yangu na kazi, basi nitasababisha hata watoto wa watu wakafanya vibaya hapa shule. Na ndio maana nikaona bora niachane na kazi, nishughulikie kwanza matatizo yangu ambayo yananikabili nyumbani. Baada ya kumalizana na shida zangu na matatizo yangu, basi kama Mungu atabariki, kama nitarudi tena hapa kazini bosi atanikubalia sawa, lakini kama itakuwa tena sorry, riski yangu imekuisha hapa, nitatafuta kazi sehemu nyingine dada.
Mimi hata sikushauri. Yaani sikushauri kabisa uache hiyo kazi. Sasa unaachaje kazi? Hata kama ndo una mambo yanakusumbua, unaachaje kazi?
Unajua maisha yangu sasa hivi yamekuwa magumu sana nyumbani kulingana na magumu ambayo napitia. Sasa nimeona nisichanganye vitu viwili kwa wakati mmoja.
Bosi aliniletea barua yako kuhusu wewe kuacha kazi. Nimeipokea na kwa kuwa yeye hayupo, nikaamua tu nikuite nikwambie. Sikia mimi nikwambie. Labda tu uongee na bosi, umwambie kuhusu kuacha kazi umegailisha. Angalau tu akupe likizo. Ukae likizo, ukiona ushamaliza mambo yako urudi hapa kazini. Maana ukiacha kazi ndio umefukuzwa mazima kabisa. Huwezi kurudi hapa. Lakini ukimwambia akupe likizo, muda wote ukiwa tayari unamwambia unarudi tena. Unaandika barua ya kurudi unarudi.
Ni wazo zuri ambalo umenishauri kwamba niombe likizo nisiache kazi, kwa sababu hata katika kichwa changu mimi sijafikiria hivyo. Kwamba nashukuru ni ushauri mzuri, kwa sababu mimi mwenyewe sijafikiria. Unajua napitia magumu mengi, yaani mpaka kuna wakati yaani najiona kama yani ningekaa sehemu tu nipumzike nitulie, shida ninazokutana nazo. Yaani kuna wakati naona kama yani mimi dunia yote nimeibeba mimi. Lakini nitaufanyia ushauri wako kazi kwamba nitaongea na bosi na nitamwelekeza kwamba ikiwezekana aweze kunisaidia kama ataweza, maana likizo ni ombi.
Sasa ndio ukifikirie kwa sababu gani? Hayo mambo yako ambayo unahangaika nayo hayawezi kukufikisha wewe mpaka mwisho, yani milele utahangaika nayo hivyo hivyo. Yatafikia kipindi yataisha kabisa. Yakiisha utatafuta kazi ya kufanya. Kwa hapo ukiomba likizo yale mambo yako yakishaisha, utarudi tena kazini. Sasa ukishamaliza yale mambo tena ushakaa sawa, afu hauna kazi. Wewe unafikiri kitatokea nini?
Mimi nashukuru sana mzangu Glory kwa ushauri ambao umenipa. Nitaufanyia kazi na nadhani nitampigia simu bosi na nitamueleza kama itawezekana basi kesho nianze kuanza likizo.
Mimi ingekuwa mimi hapo nishaondoka. Yaani pale mimi ingekuwa mimi pale mimi kuishi pale mimi siwezi.
Sasa nitafanyaje? Wakati pale ni nyumbani kwake.
Ndio pambanaje sasa utafute kwako.
Alafu kuna kitu kilitokea ofisini. Mbilinyi niliongea naye. Nilisikia kwamba ameandika barua ya kuacha kazi. Mimi nikamuita. Kumuita nikamuuliza, kwa nini unataka kuacha kazi? Akanambia si ana mambo mengi yanamsumbua kichwani mwake. Kwa hiyo hawezi kubalance yote kwa wakati mmoja. Huku kazi afu huku anavurugwa. Sijajua tatizo ni nini, hajaniambia, lakini hayuko sawa. Sasa mimi nilichomshauri, naambia asiache tu kazi. Aombe ruhusa ya muda mfupi, afu mambo yake yakikaa sawa arudi kazini.
Hivi ulichoongea unajisikia kabisa?
Ulichokiongea unakisikia? Yaani yule mtu anataka kuacha kazi, wewe unamwambia aombe likizo. Kabisa kabisa uko serious. Hivi unajua kwamba yule ndo kasababisha mimi pale kazi sina? Unaelewa hilo lakini? Yaani inaonyesha kabisa kwamba wewe na yule mtu mnashirikiana. Na ndio maana nilivyotaka kuacha kazi wewe ukaja ukampa ushauri kwamba asiache kazi aombe likizo. Yaani unaacha kunisaidia mimi rafiki yako, unaenda kumsaidia mtu kama yule. Na unajua fika kabisa kwamba yeye ndo kasababisha mimi kazi nimeacha. Upande wa mbilinyi.
Unavyofikiria sivyo kabisa shoga yangu. Mimi nimefanya vile kama tu tuna ubinadamu. Ndio maana nimemwambia asiache kazi.
Hamna cha ubinadamu hapo. Yaani hapo inaonyesha kabisa kwamba wewe na yule mnashirikiana. Ili mimi nije niteseke kama yeye. Kwanza mimi ninavyoona mimi nateseka hivyo, wewe unafurahi kabisa. Unafurahi na kuuliza. Yaani yeye anataka kuacha kazi, wewe uko serious kabisa unamrudisha. Si ungemwacha aache kazi?
Hapana. Si ni wanadamu na tunatakiwa kusaidiana. Yule anataka kuacha kazi si kwamba nashirikiana naye labda na kuzunguka. Mimi nilimwambia tu asiache kazi kwa sababu si unajua tena maisha huko mtaani. Japo ni nini ni mbaya wako, lakini mimi sijamsaidia kwa hivyo.
Naona unavyoviongea vinaingia huku vinatokea huku. Yaani sikuelewi kiujumla. Yaani wewe kwanza wewe sio rafiki mwema. Yaani wewe mimi nakuona unanizunguka. Unakuja hapa unanisikiliza mimi mambo yangu nayokuambia, unatoka hapa unaenda unamwambia mbilinyi. Ina maana mimi nilipofukuzwa kazi pale wewe umefurahia kabisa?
Hapana, useme hivyo. Mimi sijafurahia kwa sababu ningefurahia nisingefurahi wewe kunini pale kazini. Mimi nilikuwa natamani siku zote urudi kazini. Mimi sijafurahi.
Na bado unanizunguka. Kwa nini umpe ushauri kwamba asiache kazi? Aombe tu ruhusa aende akapumzike ili kwanza mambo yake yakae sawa. Unajua hayo mambo yanataka kukaa sawa ni mambo gani? Je, kama anakuja kunitafutia mimi matatizo? Unajua hayo mambo yake yanataka kuyaweka sawa ni mambo gani? Yaani kwa siku ya leo rafiki yangu umeniboa. Nisikuambie tu, yani nisikufiche, yani umeniboa, tena umeniboa sana. Kwanza ushaniharibia siku.
Itakusaidia katika mapambano yako. Uitumie vizuri na ufuate maelekezo kama nilivyokuambia awali. Mimi naondoka.
Ndugu yangu.
Kwema babu.
Kwema, kimya kabisa yani.
Ah, kule ndo treki muda mwingine inasumbua sana. Unajua kijijini tena.
Sema umenenepa ndugu yangu yani.
Ah, hamna bro, kule jua kali, hamna shughuli yoyote.
Sasa naona ndugu yangu sura imenawili korosho korosho za Mtwara hizi. Samaki samaki nini?
Samaki kule atoke wapi kule samaki kule baba mpakani kule hamna shughuli yoyote ya kusema upate samaki. Samaki wenyewe ukipata kule kama vile nyama huko.
Wewe ukuwa Mtwara mjini?
Mtwara mjini baba. Kwa shughuli au ndani ndio Mtwara mjini kufanya nini? Nikapata waganga Instagram.
Yaani umeenda Chitoli kabisa ndani huko.
Ndani kabisa kule nimekwenda.
Maana kule sio ndani kule Mbwinde.
Hey. Sio shughuli ninavyoambiwa hiyo.
Kila kitu kiko sawa.
Ah, kila kitu kipo sawa.
Yameisha.
Kwa kule ameisha. Sasa sijajua mashindano ndio sinema hii season ya pili. Sasa sijajua, ngoja tuone kwa itakavyokuwa. Tukae siku kadhaa tuangalie itakavyokuwa. Lakini kwa kule ameisha. Kanihakikishia kabisa. Sasa sijajua season ya pili katika sinema yetu au vipi. Niache! Sasa changamoto gani vipi?
Hapo kuna kazi.
Rudini mlikotoka, rudini mlikotoka, rudini mlikotoka, kwa maana huko mwendako, kwa maana huko mwendako wala hamwezi kupata msaada, hamwezi kupata.
We ni nani na umenijuaje mimi?
Rudini, rudini.
Sikiliza shoga yangu, kwenye hiki kijiji hayo mambo ya kawaida. Kwa hiyo tuendelee tu na safari yetu.
Nimesema mrudi mlikotoka.
Inanielemea dunia, dunia, dunia. Inanielemea dunia, dunia. Kifupi ni